Biblia inaongea kwa habari ya Kaini na Abel waliowahi kumtolea Mungu sadaka. Kama unanielewa sema amina. Kaini na Abeli wakaanza kufanya ibada, wakamtolea Mungu sadaka. Sadaka ya Kaini ilikataliwa. Kwani haikuwa sadaka ile? Ilikuwa sadaka, lakini kwa nini ilikataliwa? Kwa sababu alimletea Mungu kitu cha kudharaulika. Yaani kwa mfano kuna mtu leo unakuja ibadani, kuna mambo lazima uzingatie. Bila kuzingatia haya mambo, Mungu ni Mungu wa kanuni. Tunajifunza God is the God of the principles. Mungu ni Mungu wa kanuni na utaratibu. Kuna mtu hataandaji sadaka. Ikifika siku kama ya ibada, anatafuta hivi ile 200 ilibaki kwenye chumvi jana, nilituma chumvi ya 300 ikabaki 200 kwa wapi? Mtu anasema ile pale chini ya kabati, anaona haitoshi. Alafu kuna siku niliwatuma kiberiti ikabaki 300. Iko wapi? Wanatafuta, wanakuta kwenye visonzo vya kiberiti. Anachukua ile, anasema imekuwa 500. Anaenda kumtolea Mungu. Sikiliza, utalaaniwa. Utatoa sadaka hiyo na utalaaniwa. Kaini alitoa na ikawa ndio mwanzo wa kuwa mtoro mbele za Mungu na mbele za nchi na mbele za kila mwanadamu atakayemuona. Yaani sadaka yake ndio ilimletea matatizo yote yale unayoona Kaini kukataliwa. Sadaka. Kwani Kaini alikuwa kutenda dhambi? Hakuwa mzinzi, hakuwa mchawi, hakuwa muuaji, hakuwa muongo. Kilichomfikisha Kaini kukataliwa ni sadaka kwenye utoaji pale. Ndugu yake amejenga madhabahu na yeye akajenga madhabahu. Abeli alikuwa mfugaji, Kaini alikuwa mkulima. Biblia inasema mwisho akaleta matunda ya kazi ya mikono yao. Abeli akaleta sehemu ya wanyama walionona, yaani ling'ombe likija ni maksai linene lile anapeleka mbele za Mungu. Kaini yeye sadaka ya malimbuko. Unajua alichokosea Kaini akupeleka malimbuko. Yale mazao mazuri yote akavuna, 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 akaweka kwa ajili ya akiba ya chakula chake. Alafu ule mvuno wa mwisho, yale mabaya mabaya, ndio akakusanya akamletea Mungu. Kwa hiyo alipotoa, Mungu akaikataa sadaka yake. Ndio ilikuwa mwanzo wa wivu. Mwanzo wa wivu. Ndio maana hata makanisani humu kuna mwingine ukijitoa kwa Mungu vizuri, unamtumikia Mungu kwa bidii, unatoa sadaka kwa bidii, unaomba kwa bidii, unafunga kwa bidii. Tukikupa shuhuda hapa, kuna baadhi ya watu wasiofanya hivyo watakasirika. Watasema kwa ina maana Mungu yuko na yeye tu, kwa ina maana Mungu anamgusa yeye tu, kwa ina maana Mungu, yani kuna watu wanajidai sana. Yani siku hiyo Mungu akimpiga atacheka. Amen, amen. Hiyo ni roho mbaya, ni roho ya kishetani na ni roho ya kichawi. Biblia inasema ukitenda vema utapata nini? Kibali. Hebu mwambie mtu ukitenda vema utapata kibali. Kwa hiyo ukihitaji kibali mahali popote, iwe mbele za Mungu, iwe mbele za wanadamu, iwe mbele ya mmeo, iwe mbele ya mkeo, iwe mbele ya watoto wako, iwe mbele ya rais, iwe mbele ya mbunge, iwe mbele ya diwani, iwe mbele ya mtu yeyote ambaye Mungu amemweka mbele ya maisha yako, hata iwe mbele ya jirani yako, tenda vema. Hebu mwambie mtu tenda vema. Mwambie tena mtu tenda vema. Ukitenda vema utapata kibali. Sema amen.